Matumaini yangu kwamba ni mzima wa afya mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, ni kukaribishe sana katika sehemu ya 42 simulizi Ndoa ya Mashaka. Baada ya ukimya kifupi tunaendelea hapa na sehemu ya 42, ila ni kukumbushe ni wapi ambapo tulipokuwa tumeishia katika sehemu ya 41. Katika sehemu 41 mpenzi msikilizaji, tuliona pale ambapo Peter alikuwa amemuaga pale Aisha kwamba kuna jambo alikuwa anakwenda kulifanya, na kweli tukamuona pale Paulo akiwa pale nyumbani kwa mama yake na Diana, na Peter naye aliweza kutokea katika eneo lile. Kwa hiyo hatukujua ni kitu gani ambacho Peter atakifanya pale kwa Paulo. Basi mpenzi msikilizaji, tuungane hapa kwenye sehemu hii ya 42 tuweze kujua ni kitu gani ambacho Peter atakifanya hapo kwa Paulo na nini ambacho kitaendelea katika simulizi yetu hii ya Ndoa ya Mashaka. Basi usisahau ambaye nakuletea simulizi naitwa Victor Dismas Manda kutokea hapa Simulizi Arena. Nambari yangu ya simu ni 0716616279. Basi ni kukaribishe sana, na kama umesahau kubonyeza neno subscribe, basi bonyeza neno hilo ili uwe unapata simulizi zetu kwa wakati, na usiache kuachia komenti yako hapo baada ya kusikiliza simulizi ya Ndoa ya Mashaka sehemu ya 42. Karibu sana mpenzi msikilizaji, sehemu ya 42 simulizi Ndoa ya Mashaka. Basi Peter baada ya kumuona pale Paulo aliamua kumuita Paulo, lakini Paulo aliweza kusikia sauti ile na ilikuwa ni sauti ngeni katika masikio yake, ila pia aligundua kwamba ile sauti ilikuwa ni ya nani, maana sio mara yake ya kwanza kusikia sauti ile. Alijua kabisa kwamba ile sauti ilikuwa ni sauti ya Peter. Basi moja kwa moja Paulo alijua kabisa kwamba hakuna usalama pale juu yake kwa muda huo, maana vifo vingi ambavyo Peter alivyokuwa akivisababisha basi yeye alikuwa akiviona. Kwa hiyo muda huo yeye Peter alikuwa akihisi labda Paulo alikuwa afahamu yale matendo aliyokuwa akiyafanya, japokuwa Paulo alikuwa akifahamu matendo yote yale na alikuwa akifahamu kwamba Peter alikuwa anaweza kufanya kitu gani. Basi Paulo wala hakuitika wala kugeuka. Cha zaidi alikuwa akigonga pale mlango kwa nguvu, mama yake na Diana aje kumfungulia mlango ule. Na safari alikuwa akigonga pale mlango huku akipiga kelele, "Mama, nifungulie mlango na uwawa mwanao, naomba nifungulie mlango mama." Mama yake na Diana alipokuwa amesikia hivyo alijikuta akishikwa pale na uoga sana, kwani hakuwahi kabisa kumsikia Paulo akipiga kelele za namna hiyo. Kwa hiyo naye akahisi labda kuna hatari ambayo ilikuwa ikimkuta pale Paulo. Basi aliamua kumfungulia pale mlango, ambapo Paulo aliingia pale ndani huku akiema na kubamiza mlango ule. Mama yake na Diana aliamua kumuuliza pale Paulo, "Sasa mwenzangu, nani anayetaka kukuua? Yaani nani alitaka kukuua nje ya nyumba yangu hii?" "Mama, hujui tu ila." Sasa wakati Paulo akitaka kusema pale kuhusu kitu gani ambacho kilichokuwa kimetokea, na kama ikiwezekana basi aweze kusema kila kitu, kama kufa aweze kufia pale pale kwa mama yake na Diana. Lakini kabla hajasema chochote, mlango uliweza kugongwa pia. Kwa hiyo mama yake na Diana alipatwa na uoga sana na kuuliza kwa nguvu, "Nani wewe?" "Ni mimi Peter mama." Mama yake na Diana baada ya kusikia sauti ya Peter na alipokuwa amethibitisha, basi alikwenda pale kufungua mlango, ambapo Peter aliingia pale ndani na kumkuta Paulo pale akiwa anatetemeka. Basi Peter alimsalimia mama yake na Diana na kumwambia, "Mama, kabla ya yote kwanza naomba unipatie maji ya kunywa." Alisema vile Peter, na mama yake na Diana akaenda kuchukua pale maji ya kunywa, na basi Peter akamsogelea Paulo na kumwambia pale, "Wewe mjinga, potea muda huu nisikuone tena hapa. Kumbe mtu mwenyewe ni muoga kiasi hiki. Na pale ungeitika tu ningeshakumaliza mjinga wewe. Ondoka sasa hivi hapa." Baada ya Peter kusema hivyo, Paulo aliweza kuondoka pale bila hata kumwaga mama yake na Diana.
Na mama yake Diana alipokuwa amerudi pale na glasi akumkuta Paulo. Ila ilikuwa ni usiku sana kiasi kwamba hata yeye mwenyewe alijikuta akiogopa tu. Ila hakutaka wala kuonyesha uoga wake pale kwa Peter. Basi Peter alikunywa maji yale alafu akamwambia pale mama yake na Diana, "Mama, nina mambo mengi sana ya kuzungumza na wewe mama yangu. Najua na maswali mengi sana kuniuliza, ila kwa muda huu nilipita tu nikusalimie alafu niende nyumbani kwangu. Nitakuja kesho hapa tuongee vizuri." Sawa baba, lakini kabla hujaondoka, mwanangu Amanda ni mzima kweli? Mwanangu Amanda ni mzima kabisa, yani ni mzima kabisa, hana wasiwasi wowote. Naomba niende mama, alisema vile Peter, na basi akatoka na kuondoka zake. Kwa kweli mama yake na Diana hakuelewa ni kitu gani ambacho kilimpeleka pale Peter usiku ule. Maana kama alionekana hana cha kuongea. Na kwa nini Paulo aliondoka pale pasipo kusema chochote? Wakati alikuja pale na alikuwa kuna mambo alikuwa akitaka pale kumweleza mama yake na Diana. Kiukweli mama huyu aliwaza sana bila kupata mwafaka wa mawazo yake. Basi muda huo hakuwa na cha kufikiria zaidi ya kwenda kulala, maana ilikuwa ni usiku tayari. Ila wakati mama yake na Diana akiwa amelala alijiwa na ndoto, ambapo katika ile ndoto yake aliweza kumuona yule mwanamke ambaye alikutana naye na alimwambia kuhusu watoto wake. Basi mwanamke yule aliweza kumwambia tena, "Laiti kama ungejua mwanao Amanda alipo, kwa hakika wala usingeweza kupata usingizi," alisema yule mwanamke. Na tunajua kabisa kwamba alikuwa ni mama wa kulia yule, Kigagula yule. Basi mama yake na Diana alishtuka na kuamka. Alijiuliza mno kuwa Amanda yupo katika sehemu gani, ila akaona hata kama akiwaza basi hakuna maana, kwa hiyo akaamua tu kujilaza zake. Ila pia alikuwa akiwaza kuwa kesho yake labda aende kuzungumza na Diana kuhusu ndoto yake hiyo. Kuna kitu mama yake na Diana alikuwa ameshaanza kuhisi, labda kuna nguvu za ziada ambazo zinaendelea katika maisha yao. Sasa asubuhi ile kwa upande wa Diana, kama kawaida mume wake aliamka na kujiandaa kwa ajili ya kuelekea kazini. Ila Diana alimkumbushia swala la kutomtaka yule msichana wa kazi aliyekuwa ameletwa pale na Zaina. Danny, huyu msichana ambaye aliletwa hapa na Zaina, bado nina wazo moja tu, namfukuza, yani simtaki kabisa hapa nyumbani kwangu. Jamani Diana, mimi sitaki kusema mengi, maana nikisema sana unaweza kunigeuzia maneno bure, ukizingatia unaongea sana kushinda mimi. Huyu mdada ni mwanamke mwenzio na wewe ndiye unaelewa kama anafaa au hafai. Kwa hiyo kama hafai basi ruksa kwako kumtimua. Ngoja mimi nielekee kazini kwanza mke wangu, alisema pale Danny, na Danny aliondoka zake. Kwa hiyo alikuwa amempa huru pale Diana wa kufanya chochote alichokuwa kikitaka. Sasa muda kidogo baada ya Danny kuondoka, zilikuwa zimepita kama dakika 5 hivi, alikuja Teddy pale ndani, ambaye yule dada wa kazi yule, na alimsalimia pale Diana kisha akaanza kuongea naye. Ujue wakati nataka kuja ndio nikamuona shemeji naye anatoka. Basi nikamkimbilia na kumsalimia, alisema Teddy. Na Diana alimwangalia tu, maana alihisi kwamba kuna jambo anataka kulisema, ila alipoona yupo kimya ndio akaanza kumwambia, Teddy, kwa kweli sihitaji tena uwe msichana wangu wa kazi, kwa hiyo naomba uondoke tu. Dada, uhitaji mfanyakazi au unihitaji mimi? Sikuhitaji wewe ndio, alisema vile Diana, na Teddy alicheka sana kwanza, alafu akamwambia, dada, mbona hujiamini dada yangu? Yaani hujiamini kabisa? Kwa hiyo unitaki kwa sababu ya kuhisi nitakuchukulia mme wako? Jamani, mbona vituko hivi? Nimeshakwambia mme wako hata ashtui. Sasa Nianze kumchukua ili iweje jamani dada yangu? Hata kama angekuwa anashtua dada yangu, wala nisingehangaika hata kumchukua. Kwa nini hujiamini dada? Maisha ya ndoa ni kujiamini dada yangu. Wewe amini kwamba unapendwa, amini mume wako kwamba hakusaliti na utaweza kudumu naye, ingawa kiukweli hakuna mwanaume ambaye anaweza kukaa na mwanamke wake bila kutoka nje ya ndoa. Sasa dada, hivi kwa mfano mimi nikiwa na nia ovu, hata kama nikiwa sio mfanyakazi wako, nitamfuatilia tu, ila mimi sina uhitaji wa mumeo. Umenisikia dada yangu? Alisema pale Teddy. Swala sio kunichukulia mume wangu, ila swala ni kuwa unaongea sana jamani. Ujue sikuelewi, unaongea kama umechanganyikiwa hivi. Dada, sikia nikwambie. Mimi ni mtoto wa Kiswahili. Ukiniambia swala kuongea sana ni kawaida yetu, ila sijui na kuchanganya na nini sielewi. Maana kila ninachokiongea unakielewa sana. Kama unielewi basi niambie nirudie. Alafu mbona naongea kwa ustaarabu sana? Hujasikia nikitukana wala nikisema chochote kibaya? Sasa kwa nini uniondoe sababu ya uongeaji wangu dada? Sijaona sababu ya kuniondoa hapa. Yaani mimi hapa ndio nipo na wewe na nitafanya kazi zote utakazotaka nifanye. Umesikia dada? Kiukweli Diana alikuwa akimwangalia yule msichana wa kazi ambaye ni Teddy. Yaani jinsi alivyokuwa akifanya pale, kung'ang'ania wakati yeye alikuwa mtaki. Ila alimwacha tu bila kuendelea kumsemesha chochote. Ila alimwambia tu, aya basi naomba ujiandae nikupeleke kwa mama yangu, maana ndio utakaa kule, wakati mimi nitakuwa nakuletea kule mtoto. Umenisikia? Alisema vile Diana. Na muda ule ule Diana alipigwa simu pale na mama yake akimueleza, Diana, nakuja kwako huko, kuna mambo nataka niongee na wewe, alisema vile mama yake. Na basi Diana akaona kwamba ilikuwa ni afadhali na kumwambia yule msichana wa kazi asubiri, maana mama yake alikuwa akija hapo. Basi Diana yeye kwa upande wake alikuwa ameona vyema kabisa kwamba msichana yule aanze kuishi pale na mama yake, ili mama yake akimshindwa basi amtimue kwa urahisi. Sasa kwa upande wa Peter, yeye aliamka, ila alionekana kwamba hakuwa na furaha kama alivyokuwa ameaga pale jana yake. Ilibidi sasa Aisha amuulize kuwa tatizo lake lilikuwa ni kitu gani. Basi Peter alimueleza kwa kifupi tu. Unajua kwa mara ya kwanza jana ndio nimefanya kitendo ambacho sijapanga kabisa kukifanya. Yule mjinga Paulo dawa yake inachemka. Nimesikitika sana ujue. Peter, mbona sikuelewi? Aisha, ngoja kwanza nitoke niende mahali, ila utanielewa tu, alisema vile Peter. Na basi Peter alitoka kidogo. Yaani Aisha alibaki tu amuelewi Peter. Ila baada ya muda kidogo Peter alirudi pale na ile mboga yake ya siku zote na kumwambia Aisha pale amchemshie kama ilivyokuwa siku zote, na masharti yalikuwa yale yale. Basi Aisha alifanya kama vile Peter alivyokuwa amemwelekeza, na alipomaliza alimwekea pale ili aweze kunywa supu ile. Ila baada ya kupoa ikawa kama siku ile, kwani Peter alimlazimisha pale Aisha kunywa supu ile. Na baada ya Aisha kumaliza supu ile, kwa leo hakufanya vitendo, bali aliweza kumwangalia pale Peter na kumwambia, nataka haki yangu, alisema pale Aisha. Na Peter alicheka sana kisha akasema, unajua hivi ndivyo nilivyokuwa nataka mimi, Nilikuwa nikitamani sana siku moja uniambie kabisa kuwa wewe unataka haki yako. Aya, twende nikakupatia haki yako mke wangu, Sema vile Peter, na basi Peter aliinuka pale na Aisha. Yaani Aisha hakuhisi hata kidogo kuwa kile kitendo ni kibaya sana kwake, maana yeye alihisi ni sawa tu na aliona kwamba anastahili kufanyiwa vile. Basi Peter alienda kumfanya pale Aisha alichokuwa akitaka kukifanya kwake, kiasi kwamba Aisha alijikuta akizimia, maana Peter alikuwa akifanya vile ili kupunguza hasira zake alizokuwa nazo siku hiyo. Basi kwa upande wa mama yake na Diana, alifika pale nyumbani kwa kina Diana na kumkuta Diana na yule mdada wa kazi. Kwa hiyo hakuweza kuongea naye pale kile kitu ambacho alichopanga kuongea naye pale. Na badala yake, baada ya salamu tu, Diana alimtambulisha mama yake kwa Teddy na kumwambia kwamba ataishi naye ili amsaidie pale kumlea mtoto wakati yeye akiwa kazini. Mama, kama ambavyo niliongea, basi huyo msichana wa kazi ndio huyu mama, na Jumatatu mimi naanza kazi. Kwa hiyo nitakuwa nakuletea zawadi pale nyumbani, utakuwa unashinda naye pale nyumbani, si ndio hivyo mama? Jamani, mbona kama hukuniambia kama huyo msichana wa kazi umeshampata? Nimempata jana mama, ila nililetewa hapa na Zaina. Sawa, hakuna shida. Basi Diana akamwambia pale Teddy aweze kujiandaa ili aondoke pale na mama yake, maana alimuona hata ajishughulishi kusema kujiandaa ili aweze kuondoka. Ila Teddy akamwambia pale Diana, dada, kwa hiyo bado una yale yale ya kuhofia kuwa mimi nitakuibia mme wako, ndio maana unanikimbizia kwa mama yako au? Wewe Teddy, hivi uangalie hata wapi unaongea nini jamani? Uangalie hata wapi? Diana alisema pale kwa kufoka kidogo. Na basi Teddy akatoka pale kwenda kuchukua nguo zake ambazo alizokuwa ameziacha kwa dada yule alipokuwa amelala pale jana yake. Lakini mama yake na Diana aliamua kumuuliza pale mwanae, Diana, umemwokotea wapi huyo mfanyakazi? Mama wewe acha tu. Yaani rafiki yangu Zaina ndio kaniletea haya mauzauza jamani. Maana hapa kwangu haya ni mauzauza, sijapata kabisa kuona. Mdada wa kazi anaongea huyu, utafikiri sijui kitu gani, na hata heshima hana. Yaani mimi nilitaka nimtimue, ila wewe nenda kakae naye kidogo kwanza, alafu akikuzingua basi tutamtimua. Sawa mwanangu, ila pale nyumbani kuishi mwenyewe kwa sasa panatisha. Bora nikaishi na huyu huyu hata kama ni kichwa kigumu, takaa naye hivyo hivyo. Sawa mama. Ila mwanangu, kwa mwonekano tu ataweza kukaa na mtoto kweli? Mama, mimi sijui, ila sina shaka kabisa na mwanangu. Ila huyu msichana jamani, nimetokea kumchukia, sijui kama mama utamuweza huyu jamani. Wewe mwache nikakae naye, nikimchoka si nitamtimua tu, kwani natakaga upumbavu mimi, alisema pale mama yake. Na muda huo huo Teddy alirudi pale. Kwa hiyo Diana na mama yake hawakuongea mengine zaidi, na huyu mama aliondoka pale na Teddy. Kwa hiyo Diana alibaki yeye pamoja na mwanae. Lakini walipokuwa njiani, Teddy alipokuwa akitembea na mama yake na Diana, alikuwa akizungumza pale. Mama, unajua mwanao hajiamini kabisa. Yaani hajiamini kabisa. Kwa nini unasema hivyo? Eti anahisi mimi nikikaa pale nyumbani kwake nitamwibia mume wake jamani, wakati mimi sina hata hiyo habari. Yaani mimi mama ni mwongeaji tu, huwa naongea sana, ila mambo ya kuiba waume za watu sina kabisa. Kwa hiyo wewe mchumba wako yupo wapi? Mama, mimi nilikuwa naye, ila alinipeleka kwao siku hiyo, basi mama yake akaniletea za kuleta. Kwa kweli mama, sikufichi, nilimchamba yule mama, Nilimchamba aswa. Basi yule mwanaume akaniacha. Ila nikagundua kwa sababu hakuwa na mapenzi ya dhati kwangu. Maana kama angekuwa ananipenda basi asingeniacha eti sababu tu ya kumchamba mama yake. Jamani, wanaume wengine ni shida. Kwa hiyo na mimi utanichamba ama itakuwaje? Hapana mama, wewe unaonekana ni mstaarabu na ni mtu wa watu, siwezi kukuchamba kabisa. Nilikuwa nakusimulia tu, ila siwezi kukuchamba mama yangu. Hichi kizaza. Sawa, lakini twende nyumbani. Basi Teddy pamoja na mama yake na Diana walifika pale nyumbani, ambapo Teddy aliuliza maswali kadhaa kuwa pale watakuwa wakiishi wangapi, na yule mama alimwambia watakuwa wawili tu. Kwa kiasi fulani alifurahi sana, maana anajua kabisa kwamba kazi zitakuwa sio nyingi. Basi Teddy pamoja na mama yake na Diana walikuwa wakipiga stori pale, na mwisho wa siku walijikuta wakizoeana. Na Teddy alikuwa akimsimulia pale mama yake na Diana kisa cha bibi yake. Kwanza alimuuliza, "Mama, hivi nyumba yako umeizindika kweli?" Kuzindika ndio kufanya nini? Mama, hujui kuzindika nyumba mama yangu? Yaani nyumba unaifanyia kama tambiko hivi, na wachawi hawawezi kuja ama watu wabaya. Kwa hiyo kwenu nyinyi mmezindika? Ndiyo mama, yaani bibi yangu mimi ni mtaalamu. Kazeeka ila uganga bado anafanya na bado anatoa tiba. Yaani bibi yangu akikuzindikia nyumba yako, sahau kabisa mtu anaitwa mchawi kukaribia katika nyumba yako. Yaani mimi hata nyumba sijazindika wala nini, na siwezi kuzindika. Mama, kwa hiyo huwa unasali sana eh? Yaani huwa unakwenda sana ibadani? Hapana, mimi huwaga siende kanisani. Sasa mama, ibadani uendi, nyumba hujazindika, sasa sitakuwa unarogwa hadi jikoni wewe. Yaani katika maisha haya mama, unatakiwa kuchagua ulinzi wako, ila ulinzi wa ibada una masharti sana, maana mambo mengi utakuwa uyafanyi. Kwa hiyo ulinzi mzuri ni wa kuzindika nyumba mama. Yaani nakuhurumia sana mama yangu. Maisha unatakiwa uwe na kinga. Kwa hiyo vipi wewe? Hauna kinga mwilini? Hapana, sina mwanangu, sina kinga yoyote mimi. Oh mama, ni wakati wa kubadilika sasa. Basi kesho twende kwa bibi yangu akakuwekee kinga na tuangalie namna ya kuzindika nyumba yako. Alisema vile Teddy, na mama yake na Diana aliona kwamba ushauri wa huyo binti ni ushauri mzuri kwake, na akajikuta akianza kumpenda sana kwa jinsi alivyokuwa akiongea naye. Kwa hiyo mama yake na Diana walipanga kwamba kesho yake waweze kwenda kwa bibi yake na Teddy akawekewe kinga pale. Sasa kwa upande wa Rachel alikumbuka jinsi gani kaka yake alivyokuwa amemwadhibu pale Baraka hadi alizimia. Kwa hiyo akaenda kumuona pale Baraka na kujua hali yake. Basi Rachel alienda hadi nyumbani kwa kina Baraka, na kweli alimkuta Baraka akiwa katika hali mbaya sana, na ndugu wa Baraka hawakuonekana kabisa kuwa karibu na Baraka pale. Kwa hiyo swala la kumwangalia hawakuwa nalo kabisa vichwani mwao. Basi Rachel akaanza pale kumuuliza Baraka maswali ambayo alikuwa akiongea kwa shida sana. Baraka, unaendeleaje kwa sasa? Kiukweli hali yangu bado ni mbaya sana Rachel. Ndugu zangu hata muda wa kunitazama hawana. Rafiki ambaye huwa anampiga mara nyingine kwa sababu ya umbea wake ndio huyo rafiki mkubwa kwangu, na mara nyingi huwa ndio ananisaidia. Yaani Amani ndio anajua kula yangu na kila kitu kuhusu mimi, ila ndugu zangu wote hawana habari kabisa na mimi.
Wale marafiki ambao nilikuwa nikinywa nao pombe hawana habari kabisa na mimi. Wale wanawake ambao nimetumia nao pesa, ukiacha na wewe, wote hawana habari na mimi zaidi yako tu. Yaani wale wanawake wote ndio walinifanya mpaka mimi nimuone Diana takataka. Nikatumia hela niliyokuwa nikipewa na Diana yote. Nilikuwa nikifanyia ujinga nao, ila hakuna hata mmoja anayeuliza kuhusu hali yangu. Kweli thamani ya binadamu ukiwa mzima tu. Oh, pole sana Baraka. Yaani maneno yako yameniumiza sana ujue. Unajua nimefikiria nyumbani na kuona vyema nije nikuone, maana ile hali ambayo kaka yangu alikuacha nayo ilikuwa ni hali mbaya sana ujue. Alisema vile Lecho, lakini Amani naye aliweza kufika pale na kuanza kuongea na Baraka. Baraka, unajua jana sikuongea na wewe chochote. Kumbe Baraka ulimbaka mama yake na Diana. Wewe umejuaje? Nimeambiwa na Paulo. Kwa kweli Baraka, unatakiwa kumuomba msamaha mama huyu, maana kwa kweli kwa kitendo ambacho umekifanya akikubaliwi na jamii yote. Sasa hivi ungekuwa jela wewe ukitumikia kifungo cha miaka 30. Ila sijui kwa nini walikusamehe. Baraka, siongei sana, ila natakiwa ukamuombe msamaha huyu mama yake na Diana. Sawa. Ila ndugu zangu, naomba mnipeleke hospitalini tu, maana nina hali mbaya sana, makalio yananiuma sana, nisaidieni kwa hilo. Alisema vile Baraka. Na Amani na Recho wakaona kwamba lile swala la kumpeleka Baraka hospitalini lilikuwa ni swala zuri. Basi wakaanza kumsaidia pale kuvaa vizuri ili waweze kumpeleka pale hospitali. Lakini mara simu ilianza kuita na ilibidi wapokee, maana ilikuwa ni simu ya Baraka na mpigaji alikuwa ni Peter pale. Nyie wajinga, ole wenu mumpeleke Baraka hospitalini, alisema vile Peter baada ya simu ya Baraka kupokelewa pale. Kiukweli Amani alishtuka sana na ile simu ilikuwa imeshakatika kwa muda ule. Kisha akawapa ujumbe juu ya maneno ambayo alikuwa amezungumza pale Peter. Na moja kwa moja Baraka pamoja na Recho walitambua kabisa kwamba ile simu ilikuwa imepigwa pale na Peter, ndio maana alikuwa amesema vile. Basi wakaangaliana pale kwa makini na kukuta kweli mpigaji alikuwa ni Peter. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana kwa wao kuendelea na mpango wa kuelekea pale hospitalini zaidi ya kuamua tu kwenda kununua dawa za kutuliza maumivu pale na kumletea Baraka. Basi jioni ya siku hiyo Danny alirudi pale nyumbani kwake, ila alikuwa ameongozana na mdada ambaye hakuwa mkubwa sana. Yaani ni kama wasichana ambao walikuwa wamemaliza darasa la 7 hivi. Na Danny aliweza kuingia na mwanamke yule ndani na kusalimiana pale na Diana, kisha akamwambia, Mama Zawadi, ulisema kuwa yule mdada hujampenda na unamtimua, kwa hiyo nimekuletea mdada mwingine hapa. Diana akamwangalia yule binti na kumuuliza kwa karibu, unaitwa nani? Mimi naitwa Somoe dada. Oh, Somoe, karibu sana. Unaweza kufanya kazi lakini? Naweza ndiyo. Unaweza kukaa na mtoto? Ndiyo naweza dada, alisema vile Somoe. Na kwa sababu Diana alimuona kwamba huyu binti ni mdogo, akajua kwamba itakuwa rahisi kumwambia cha kufanya, na alionekana kwamba alikuwa na heshima. Basi akachukua simu yake na kumpigia mama yake kuwa amfukuze pale Teddy nyumbani, maana kuna msichana mpya wa kazi alikuwa ameshampata. Lakini mama yake alipokea simu na kumwambia pale Diana, Diana, hebu nitolee upumbavu wako mtoto mjinga wewe. Usinifanye mimi kama tairi. Mimi siwezi kumfukuza huyu Teddy, kwanza nimeshamzoea. Mama, Yaani siku moja tu mmeshazoeana. Tena sio siku moja, ni masaa tu mama yangu, umeshamzoea huyo. Ndiyo, nimemzoea tayari. Sasa huyu mpya itakuwaje jamani? Diana, utajua wewe mwenyewe, ila jua kwamba mshahara utautoa wewe mwenyewe kwa huyu pia. Kiukweli Diana alishangaa sana kwa mama yake kumzoea Teddy kiasi kile, yani kiwepesi namna ile. Ila kumbe mama yake na Diana alikuwa ameshanogeshwa pale na habari za waganga wa kienyeji. Basi Diana akamtaarifu pale Danny jinsi alivyokuwa ameongea pale na mama yake. Kwa kweli Danny naye alicheka sana, maana mama mkwe wake kumzoea mtu kwa masaa machache kiasi kile ilikuwa ni jambo la ajabu sana, na hadi kumng'ang'ania kwamba asiondoke. Kiukweli lilikuwa ni jambo ambalo lilimshangaza sana Danny. Kisha akamuuliza pale mke wake, Diana, sasa tunafanyaje mke wangu? Mme wangu, tutajua tu cha kufanya, lakini ngoja kwanza nikamuombee huyu binti mahali pa kulala kwanza. Basi Diana akaondoka na yule binti na kumwacha mahali pa kulala, kisha yeye kurudi pale nyumbani na kuendelea pale kuongea na mume wake. Yaani yule binti inaonyesha ni mstaarabu sana, Inaonyesha kwamba hapendi makubwa wala nini. Kwa hakika nimempenda sana huyu. Ya hata mimi nimeona atatufaa sana, ila sababu ya huyo mkubwa ameng'ang'ania, basi sijui itakuwaje. Mme wangu, itajulikana tu, hata usiwe na pressure. Basi baada ya mazungumzo hayo waliamua pale kwenda kulala kwa muda ule. Sasa kwa upande wa Amanda, siku hiyo asubuhi alikuwa akihitaji tena maji, maana kwenye ile nyumba hakukuwa na vyombo vingi vya kujazia maji. Na hata hivyo aliwahi kusikia kwamba maji ya mto ni maji matamu sana, kwa hiyo alikuwa akitamani sana kuchota maji ya mto, maana aliogopa sana kuhusu swala la mvua na kofia isije kumkuta balaa kama balaa siku zile lile. Basi Amanda alimchukua pale mwanae na kumpakata, kisha akamwambia hitaji lake, ambapo alijikuta akimbeba tu mwanae na kuanza kutoka nje, alafu akaanza kutembea. Kwa kweli hakujua kama anaelekea wapi, ila mwisho wa siku alijiona akiwa ametokea mtoni na akiwa na mwanae tu basi pale mtoni. Basi Amanda alimweka pale mtoto pembeni na kunywa maji, alafu alienda pale kuoga, na alipomaliza alikaa pale pembeni ya mto ule akiwa na mwanae. Ila kuna mtu alimshtua kwa kumuuliza kitu kwa kilugha, ambapo Amanda alishtuka, ila kwa vile hakujua lugha ile alibaki tu kumwambia mtu yule, sikuelewi baba yangu, nisamee bure, ila sikuelewi. Lakini cha ajabu ni kwamba mtu yule pia alikuwa akijua Kiswahili. Basi mtu huyu alikaa pale na kuanza kumuuliza maswali Amanda. Kumbe wewe ni Mswahili. Umefuata nini kwenye kijiji hiki? Alisema ule mtu, japokuwa hakuwa na lafudhi nzuri. Mume wangu ndio kanileta hapa. Aliniambia ananileta kwa wazazi wake, ila mume wangu huyo alitoweka na hajarudi mpaka leo. Oh, mume wako anaitwa nani? Anaitwa Peter. Peter nani? Mimi najua tu ni Peter Peter. Yaani yeye husema alichukua jina la baba yake. Na mwanao huyo anaitwa nani? Aliuliza yule mtu, na Amanda alikuwa kimya kwa muda ule, kwani hakujua kama huyu baba amwambie kwamba mtoto wake alikuwa akiitwa John Masumbuko ama alikuwa akiitwa Mashaka. Ila baada ya kuwaza sana aliona kwamba ni vyema aseme kuwa mwanae alikuwa akiitwa Mashaka, kwani ndio jina ambalo lilikuwa likimpa wafadhali kidogo. Anaitwa Mashaka baba. Kiukweli yule mzee alishtuka sana baada ya kusikia jina lile, na kama alikuwa akitaka kuondoka hivi, Ila Amanda alimshikilia na kumwambia, ila jina lake lingine anaitwa Johni. Hapana, nataka kulijua jina alilopewa na baba yake. Baba yake alimpa jina la Masumbuko. Na hilo jina la Mashaka amepewa na nani? Ni historia ndefu sana mzee wangu, ila wakati naolewa kuna mwanamke alinipatia ujumbe wa ndoa ya Mashaka, na huyo mwanamke ndiye alisema kwamba mwanangu nimuite kwa jina la Mashaka. Ya. Je, unajua sababu ya wewe kumuita mtoto wako kwa jina hilo? Hapana, mimi sijui baba. Sasa wewe umeita mtoto jina wakati hujui sababu? Sijui ndiyo, ila mimi mtoto nimempa jina la Johni. Oh binti, hebu ngoja nikwambie kitu kwanza kwa kifupi tu, alafu utajua wewe mwenyewe cha kufanya. Huyo Peter unayemsemea nimeshamfahamu. Yaani huyo alikuwa na baba yake na baba yake ndiye alikuwa akiitwa Mashaka. Kwa hiyo Mashaka ni jina la baba yake na Peter, alisema yule mzee, na Amanda alishtuka pale na kuuliza, kwa hiyo baba yake na Peter yuko wapi? Baba yake na Peter alishakufa. Yaani umekuja kwa wakwe zako pasipo kuonyeshwa kaburi la mkwe wako kweli? Tena nashangaa binti kama wewe ulianzaje kuolewa na Peter? Ulikutana na Peter wapi? Na ilikuwaje yani? Sielewi. Na unaishi naye vipi? Umewezaje kuzaa naye mtoto? Binti aliuliza maswali yule mzee na akaanza kuondoka pale. Ila muda huu Amanda alikuwa nyuma ya huyu mzee akimkimbilia, kwani alikuwa akitaka kujua mambo mengi sana kuhusu Peter. Ila bado alikuwa na maswali mengi kichwani mwake, kuwa hata kama Mashaka ni jina la baba yake na Peter, ila inakuwaje mbona Peter alitaki jina hilo? Na kwa nini akilitaja basi anasaidika katika mambo yake? Yani alikuwa na maswali mengi sana Amanda. Ila huyu mzee aliendelea na safari yake, ambapo Amanda aliendelea kumfuata pale kwa nyuma. Sasa kwa upande wa Diana leo alikaa vizuri na yule binti ili kumuhoji vizuri maswali pale. Yani yule binti ambaye alikuwa amekuja pale na Danny, yule binti Somo yule. Na kila alichokuwa akiuliza pale Diana alimuona kwamba huyu binti yupo vizuri sana, na hata akawa anamshangaa kwa nini hakuendelea na shule. Hivi kwa nini hukuendelea na shule Somoe? Dada, maisha dada. Yaani kwetu tuna hali mbaya sana, hali ya umaskini. Yaani hatuna mbele wala nyuma dada. Do, pole jamani. Pole sana, alisema vile Diana, na yule Somoe akamchukua pale mtoto wa Diana na kukaa naye, kisha alimwangalia na kusema, dada, ujue mtoto wako kuna mtoto amefanana naye sana kule kijijini kwetu. Mtoto gani tena huyo? Naye alikuwa akiitwa Zawadi hivi hivi. Kiukweli Diana alishtuka sana na kumuuliza yule binti, yuko wapi huyo mtoto kwa sasa? Yaani huyo mtoto alikuwa na miujiza sana. Ukimuona tu unatambua kwamba huyu mtoto ana miujiza. Ila hakuna aliyeweza kuthibitisha hilo mpaka siku moja mama yake alipomuuliza jambo mtoto. Alikuwa akimuuliza kuhusu mume wake, na mtoto akaanza kuelezea mambo ya baba yake. Kiukweli mama yake alishtuka sana na kumrusha mtoto chini, na kilisikika kilio kimoja tu, mtoto alikufa pale pale. Kiukweli Diana alishangaa sana na kukumbuka siku mume wake alipomwambia kuwa kama siku akimuongelesha mtoto na akimjibu itakuwaje. Pia akakumbuka jinsi mume wake alivyomkataza kufanya hivyo. Ila Diana alisikitika alivyoambiwa kwamba huyo mtoto alikufa na kuuliza kama alikufa lini.
Basi Somoe akaanza pale kumweleza Diana siku ambayo yule mtoto alikufa, na ndio siku Diana alikuwa amejifungua pale mtoto wake ambaye ni Zawadi. Kiukweli Diana alikuwa ameshtuka sana. Unajua bwana, unapata taarifa kwamba kijijini palikuwa na mtoto amefanana hivi hivi na alivyo mtoto wako ambaye ni mtoto wa Diana, na mwisho wa siku unaambiwa kwamba yule mtoto alikuwa na miujiza fulani hivi, lakini yule mtoto alikufa, na siku ambayo alikufa ndio siku ambayo Diana aliweza kujifungua mtoto wake, naye akamuita kwa jina la Zawadi kama alivyokuwa ameambiwa na yule mama wa kulia yule. Kwa hiyo kiukweli jambo lile liliweza pale kumshangaza sana pale Diana. Sasa kwa upande wa mama yake na Diana, siku hii kama alivyokuwa amepanga pale na Teddy, kwa hiyo walijiandaa pale na kuondoka kuelekea kwa bibi yake na Teddy. Kiukweli palikuwa ni mbali sana, lakini mama yake na Diana alijitahidi pale kuvumilia kwa sababu bado alikuwa akihitaji kile alichokuwa ameambiwa na Teddy. Basi walifika pale nyumbani kwa bibi yake na Teddy na walikuta wateja wengine pale nje, ambapo waliacha wapite kwanza, alafu wakaenda wao kwa yule bibi. Yule bibi alivyomuona tu mama yake na Diana alimwambia pale, wewe mama, unanuka damu, unanuka damu, mwili wako unanuka damu. Kivipi? Mkwe wako sio mtu mzuri. Mkwe wangu? Mkwe wangu yupi? Lakini kabla yule bibi hajasema chochote, walishangaa kumwona Peter akiwa mbele yao, naye akiwa amekaa kusikiliza yule bibi atasema ni mkwe yupi ambaye ni mbaya. Sasa nini ambacho kitaendelea hapo, mpenzi msikilizaji? Niseme kwamba hapo ni mwisho wa sehemu ya 42 simulizi Ndoa ya Mashaka. Nini kitaendelea hapo mpenzi msikilizaji? Kwa nini Peter amekuja hapo? Je, patakuwa na usalama hapo kwa mama yake na Diana, Teddy na bibi yake huyo na Teddy? Basi mpenzi msikilizaji, tukutane katika sehemu inayofuata, sehemu ya 43. Na vile vile nikwambia kwamba tupo katika sehemu za mwisho mwisho za simulizi yetu hii Ndoa ya Mashaka. Je, Peter atafanya kitu gani hapo mpenzi msikilizaji? Basi tuweze kuungana na mimi hapa msimuliaji wako Victor Dismas Manda, nambari yangu ya simu 0716 61 62 79. Kwa hiyo mpenzi msikilizaji, tutakutana katika sehemu ya 43. Na vile vile kama wewe ndio mara yako ya kwanza ama ulishawahi kuingia hapa na ukasahau kubonyeza neno subscribe, please please please, bonyeza neno hilo ili uwe unapata simulizi zetu kwa wakati, na usiache kuachia komenti yako hapo. Je, unaionaje simulizi ya Ndoa ya Mashaka? Basi mimi niseme sina la ziada zaidi ya kusema kwamba tukutane katika sehemu inayofuata simulizi Ndoa ya Mashaka. Bye bye na siku njema.